Na mtazamaji, watu wengi wenye ulemavu nchini China wanajishughulisha katika ajira zinazoibuka. Hii imechochewa na mapenzi yao binafsi ya kupigwa jeki na aina mpya ya mafunzo na sera mbalimbali zinazowaunga mkono. Katika makala ya leo kuhusu Ifahamu China, tunakufahamisha kuhusu walemavu wawili wanaofanya juhudi kuendeleza shughuli zao za kiuchumi kupitia mitandao ya kijamii.
Bloga maarufu wa urembo Lu Yingliu ana watu 200,000 wanaomfuatilia katika majukwaa ya kutuma video ya TikTok na Bilibili. Miaka 5 iliyopita aligunduliwa kuwa na kiasi kikubwa cha paraplegia baada ya ajali ya gari. Hii inamaanisha kuwa amepooza katika sehemu ya chini ya mwili wake. Mwanzoni ilikuwa vigumu kwake kukabiliana na hali hiyo. Baada ya mshtuko wa awali, ratiba yake ya kila siku ilikuwa haibadiliki: kula, mazoezi na kulala. Ni mzunguko ambao hauvumiliki na ambao Lu aligundua kuwa anatakiwa kuuvunja. Lu alijifunza kutumia kiti cha magurudumu na kumpa uhuru zaidi wa kuwa nje. Muda mfupi akaweza kuingia na kutoka kwenye magari yeye mwenyewe, na akajifunza jinsi ya kutumia kalamu kwa mkono wake ulioumia. Pia akawa anavaa nguo zake mzuri. Baada ya kujiamini zaidi, aliamua kushirikisha historia ya maisha yake mtandaoni. Alipozidi kupata nguvu na kuwa mwepesi, Lu aligeukia katika michezo. Kama ilivyo kawaida, kazi ngumu inalipa. Mwezi Oktoba mwaka jana, Lu aliingia kwenye mashindano ya kitaifa ya walemavu na kushinda medali za dhahabu katika timu za mpira wa meza za wanawake wawili na timu ya mpira wa meza. Sasa tunageukia mlemavu mwingine anayefanya juhudi katika maisha yake. Yang Shu, mwanamke kipofu, mtangazaji wa radio anayeishi katika mkoa wa Zhejiang, mashariki mwa China. Ameelezea historia yake ya kukutana na kazi inayomfaa. Ametangaza karibu hadithi 50 kwa ujumla kama msimulizi mkuu na mwigizaji wa nafasi mbalimbali. Siku moja aligundua majukwaa ya mtandaoni ya warsha za mafunzo zinazolenga watu wenye matatizo ya kuona na walemavu na wataajiri watangazaji. Halafu akaanza kujifunza hatua kwa hatua, akianza na Kichina sanifu. Baadaye shirikisho la walemavu lilimwongoza kwenye software ya skrini ya kusoma ambayo imemsaidia kwa kazi hiyo. Sasa anaweza kusoma kwa sauti, kusikiliza kwa msaada wa software ya skrini ya kusomea na kisha kusoma kile anachosikia kwa sauti yake na hisia zake. Pia amesema sasa anaweza kujikimu kutokana na matakwa yake na kubadili ndoto yake kuwa kitu halisi.